Mambo vipi? Kajala hatoa machozi. Machozi ya nini? Baki nami hapa hapa Rao Media. Kajala hakata tamaa kuzaa tena. Maskini mkali wa sinema za kibongo Kajala Masanja ameweka wazi kuwa kutokana na umri alionao wa miaka 38 amekwisha kata tamaa ya kuzaa mtoto mwingine tena, hivyo hatabaki na mwanaye Paula tu. Kajala aliiambia Ijumaa wikendi kuwa kipindi cha nyuma alikuwa akisaka mtoto mno, lakini ilishindikana, hivyo umri unasonga na pia mtoto wake ameshakuwa ni msichana mkubwa, hivyo inabidi aangalie maisha mengine na sio kuzaa tena. Kajala alisema hivi: nilitamani sana kupata hata watoto wawili lakini ilishindikana kwa wakati, hivyo nimeona bora sasa kuangalia kitu kingine mbele, maana nimekata tamaa kabisa, yaani kuongeza mtoto mwingine. Ninajikita sana kwenye kumwezesha mtoto wangu ambaye ni Paula asonge mbele kielimu, alisema Kajala kwa masikitiko makubwa sana. Maneno hayo ambayo yanaonyesha anatamani sana kuwa na mtoto mwingine lakini anashindwa. Sababu zake kuu anazosema ni kutokana na umri kumtupa mkono. Je, wewe unaona ni sahihi hilo? Kajala anashindwa kuzaa kwa sababu ya umri ama ana tatizo lingine? Kwa miaka 38, lakini kuna watu wengine wanapata mtoto wakiwa na umri huo. Sasa sijajua kwa upande wake yeye kuna shida gani, lakini watu wakaja na comment mbalimbali, wengine wakisema kuwa asijali, umri ni bado, atapata tu mtoto, asiwe na shaka. Wengine wakamshauri asimwanike sana mtoto wake katika mitandao ya kijamii kutokana na mitandao inapotosha sana watoto, ukizingatia mtoto wake saizi hanasoma. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa katika mitandao ya kijamii muda mrefu atakosa muda wa kusoma na mitandao ya kijamii itamlewesha kabisa akasahau shule. Lakini wengine wakasema usikate tamaa, kuna watu wengine mpaka miaka 40 wanapata mtoto, kwa hiyo wewe jitahidi tu kwenda hospitalini utapata mtoto. Huo ni ushauri, watu wanampa ushauri mbalimbali kuwa Kajala asikate tamaa. Tunafahamu kuwa Kajala ana binti yake ambaye ni Paula. Binti Paula kwa sasa anasoma na binti huyo amekuwa akichipukia sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii mpaka kufikia stage baba yake ambaye ni P-Funk Majani kusema kuwa hana tena ukaribu na mtoto wake ambaye ni Paula na amemshindwa mambo yote kwa sasa, amemwachia mama yake ambaye ni Kajala. Yeye hahusiki tena na kumsimamia Paula kwa sababu amejaribu kuongea naye mtoto hasikii, hivyo akaona bora hamwache tu afanye kile anachojisikia, mama yake ndiye hatamsikiliza yeye, hamwacha kama alivyo. P-Funk ana watoto wawili ambaye ni Paula na dada yake Paula ambaye ni Patricia. Patricia kwa sasa naye ameonekana anakuja kasi sana katika mitandao ya kijamii akiwa na mdogo wake ambaye ni Paula. Kwa Patricia hakuna shida kwa sababu Patricia yeye ni mkubwa, lakini Paula yeye ni bado mtoto mdogo na ukizingatia bado hanasoma, lakini picha anazopiga nini, kukaa katika mitandao ya kijamii, anaonyesha kuwa anapenda sana mitandao ya kijamii na anakuja kasi, na mitandao hiyo wanasema itamuharibu yeye kisaikolojia. Atapenda sana kukaa katika mitandao na si kusoma na wala kufanya mambo mengine ambayo yanamuhusu yeye, kwa kuwa yeye bado ni mtoto mdogo, miaka 18 ametimiza tu juzi. Kwa hiyo asipendelee sana kukaa katika mitandao, kwamba watu wanampa maneno kama hayo. Huo ni ushauri kwamba yeye ni mtoto mdogo asipende sana kuwa katika mitandao, hivyo Kajala awe makini sana kwa kumtunza mwanae, asikae katika mitandao ya kijamii kama anavyodai, hivyo anashindwa kupata mtoto mwingine. Kama mtoto alionaye ni huyo huyo tu, basi awe makini katika kumtunza na kumwangalia asilewe sana na mitandao, kama alivyoahidi mwenyewe Kajala kuwa anaangalia sasa kumwezesha mwanae ambaye ni Paula apate elimu ya juu zaidi. Sasa akiwa amebobea sana katika mitandao ya kijamii, elimu hiyo atashindwa kuipata kwa sababu atakosa muda wa kusoma na muda wa kuperform vizuri katika mitihani yake. Kipindi cha nyuma ambako Paula alipokuwa kidato cha 4 hakufanya vizuri, alifeli. Sasa sijui ni kutokana na mitandao ama kutokana tu na matokeo yalikuja vibaya, hivyo watu wametaka kumwambia Kajala ajitahidi sasa hivi mtoto wake hawe busy na shule, apunguze mambo ya mitandao ya kijamii. Kumbuka tu hii ni Rao Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa heri.